Anasema ya kwamba kwenye Zaburi anasema hivi, waifundisha mikono yangu vita, vidole vyangu shabaha. Sio miguu. Mungu amesema kwenye maandiko, mahali miguu imekanyaga ametupatia kumiliki, lakini mikono yetu ndio anaitumia kupigana. Mikono yetu ndio inatuletea ushindi. Ndio unaona ya kwamba Musa angeinua mikono wanapata ushindi, akiteremsha mikono wanashindwa. Ina maana ushindi wa kila muamini uko kwenye mikono. Ndio maana Maandiko yanasema kitabu cha Ezekieli ya kwamba Farao nimemvunja mkono, wala mkono wake hautaunganishwa. Nimevunja mifupa ya mikono yake, hakuna atakayemfunga Farao jeraha, hakuna atakayemfunga mkono ukapona. Ninaomba Bwana vunja mikono ya adui, lakini mikono yako akaitie nguvu katika jina la Bwana. Sema haleluya! Watu waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi waliporudi, maandiko yasema ya kwamba ripoti waliopeana ilitia udhaifu kwa mikono ya watu. Walifanya mikono yetu kuwa minyonge, maana waliambiwa tumeona wana wa Anaki majitu marefu tukajiona kama panzi. Yaani kufanya mikono midhaifu. Sema amina. Oh, naomba Baba, fundisha mikono yako vita, vidole vyako shabaha, ya kwamba chochote una pointi kwa mkono wako, Mungu wa majeshi akatimize. Ukiweka watu mikono wanapona. Yesu alisema tukiweka mikono kwa wagonjwa watapona, si tukiweka miguu. Alisema miguu tutakanyaga adui, tutakanyaga nyoka na inge, tutakanyaga adui. Lakini mikono ametupatia kuponya wagonjwa, ametupatia kufungua watu, ametupatia kubariki watu, ametupatia kuinua watu. Natangaza usiku wa leo, mahali watumishi wa Bwana walipo, chochote utagusa watu wakapone kwa damu ya mwana kondoo. Sema power.